Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Kings Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali ni Simba Sport Club mnyama. Ibana, taarifa ambayo nimekusogezea sasa ni kuhusiana na kocha mkuu wa klabu hiyo bwana Fadlu Davids ambaye ameweza kuleta neema ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Anaondoka ndani ya kikosi hicho ikiwa tu ni msimu wake wa kwanza ndani ya kikosi cha klabu ya Simba hata hujamalizika, tayari ni kwamba watu walishaweza kupanda dau kuweza kumchukua kocha huyo. Anaelekea wapi mara baada ya kuweza kuondoka Simba? Ndio swali kubwa ambalo hilo linaloweza kuwa kichwani kwako ukijiuliza, Fadlu Davids ni timu gani hiyo imeweza kufikia hatua ya kuweza kuchukua furaha ya wanasimba? Hii hapa taarifa nimekusogezea, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Kings Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo nchini Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, bonyeza tu hapo subscribe, unakuwa na uhakika wa kupata taarifa zetu. Karibu. Bana, kikosi cha klabu ya Simba ambacho katika misimu mitatu nyuma huko kilikuwa kikiweza kupata tabu, kimepitia nyakati tofauti tofauti, makocha wamepita wengi, lakini kocha Fadlu Davids ambaye ameweza kutokea katika ligi ya Afrika ya Kusini ameweza kuleta neema ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Ukiweza kushuhudia kwa sasa Simba iko hatua ya robo fainali ikisubiri tu ratiba kuweza kutangazwa, lakini ukija katika upande wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara wako katika kilele wakiweza kusubiri kuona namna gani ambavyo pengine wanaweza kutoa taji lao la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa msimu huu ambao unaonekana kuwa mzuri kwa wakati wao. Kocha Fadlu Davids ambaye amefanya mengi makubwa ndani ya kikosi cha klabu ya Simba, ikiwa kubwa zaidi ni kukirudisha kikosi katika hali ya utimamu na kuweza kuleta motisha ndani ya kikosi hicho, huku ukiweza kushuhudia ikiweza kuendelea kugawa dozi nzito na Simba kuwa katika level ile ambayo walikuwa wakiweza kuihitaji. Sasa klabu ya Simba Sport Club leo hii pia inaelezwa kwamba wamefikia makubaliano binafsi kabisa ambayo kama yaliyoweza kuwatokea Young Africans basi yameweza kutokea na Simba, ambapo unafahamu ya kwamba klabu ya Yanga wao waliweza kufikiwa na klabu ya CR Belouizdad ya Algeria wakiweza kumuhitaji kocha wao Ramovic na hatimaye wakambeba nginja nginja wakaondoka naye. Sasa klabu ya Simba wao wamekubaliana kumalizana kwa amani kabisa na kocha wao mkuu Fadlu Davids, na sasa rasmi anakwenda kujiunga na kikosi kikubwa kabisa barani Afrika. Unaambiwa baada ya klabu ya FAR Rabat kumfungashia virago aliyekuwa kocha wake mkuu Hubert, taarifa zinaeleza kuwa klabu hiyo ya nchini Morocco inakwenda kumtambulisha kocha mkuu wa klabu ya Simba Sport Club ya Tanzania, si mwingine bali ni kocha Fadlu Davids. FAR Rabat wanahitaji kuweza kurudisha utimamu wao na kuweza kujiweka vizuri katika msimamo wa ligi yao, ambapo unaelezwa kwamba kocha mkuu Fadlu Davids ataiongoza klabu hiyo kufikia malengo yake ya kutoa ubingwa. Wanaamini kocha Fadlu ndiye mtu sahihi kwao, ambapo wameweza kuleta ofa ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sport Club. Endapo FAR Rabat walikuwa wakihitaji kwa muda mrefu saini ya kocha Fadlu kabla hawajaweza kumpata kocha huyo ambao wamekwenda kumfukuza, lakini waliikosa baada ya kocha Fadlu kukimbilia ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Unaambiwa kocha Fadlu Davids atakwenda kuungana na mlinzi wa zamani wa klabu ya Simba Sport Club ambaye naye pia alichukuliwa na FAR Rabat, si mwingine bali ni Enoki Inonga Baka ambaye alikuwa ni beki kitasa ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. FAR Rabat Kwamba wametoa zaidi ya shilingi milioni 700 kuweza kumchukua kocha huyo ambaye bado alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja na miezi 5 ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sport Club. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo hawa jamaa pesa kwao sio shida. Unaambiwa mshahara wake pengine unaweza kukadiriwa zaidi ya shilingi milioni 90 kwa mwezi atakuwa akiweza kuzikunja katika klabu ya FAR Rabat. Kwa hiyo kinachosubiriwa kwa sasa ni klabu ya Simba kumuaga katika heshima kocha Fadlu.